Sura 43 aya 61, Allah tabaraka wa taala anasema wa innahu, na kwa hakika yeye Isa bin Maryam la ilmu lisa, ni alama ya saa ya kiyama. Na tafsiri kama alivyo tafsiri huyu, ukija nitakuonesha. Na kwa hakika yeye Isa bin Maryam ni alama ya saa ya kiyama. Allah anasema fala tamtaruna biha, basi usitilie shaka haya maneno. Allah anasema usitilie shaka kwa sababu alijua ikifika hizo zama watu wanaambiwa msimfuate Muhammad, saizi tunamfuata Isa, watakuwa na mashaka katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu akasema fala tamtaruna biha, msitie shaka. Allah akaendelea akasema watabiuni, mimi nayeongea mwenye kitabu hiki ni Allah tabaraka wa taala, nifuateni mimi. Akasema hadha sirati mustaqim. Kwa nyakati hizo za mwisho, huyo Isa bin Maryam ambaye ndiyo alama ya kiyama itakuwa ndiyo njia iliyonyooka. Tumsalie Mtume. Hii ni Qur'ani, hii hapa imesomwa hapo kwamba kipindi duniani kitakapokuwa ni nyakati za mwisho, basi njia ya watu wote ya kupita ni kumfuata Isa bin Maryam. Kwa hivyo kama humo humo msikitini unasema ihdina siratal mustaqim, uniongoze katika njia iliyonyooka, wewe unayeishi katika hichi kipindi cha nyakati za mwisho, Allah tabaraka wa taala anasema usitie shaka, unifuate mimi na umfuate Isa bin Maryam, ndiyo njia yako ya wewe ya kufika peponi. Tumsalie Mtume Muhammad. Hii ni Qur'ani nimesoma hapa. Kwa nini nasema hivyo? Hii dunia iko katika kipindi cha zama za mwisho. Alama namba moja ya kuonesha kwamba dunia iko katika kipindi cha nyakati za mwisho ni kukosekana kwa dola ya Kiislamu. Ni kukosekana kwa nini? Kwa dola ya Kiislamu. Allah tabaraka wa taala alipomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kulli, nimekuleta wewe, nimekupa dini ya haki na nimekupa Qur'ani hii ili uweze kutawala dunia nzima, wewe uweze kuwa na mamlaka ya kiserikali kwa wanadamu wote duniani. Kwa hivyo ndugu zanguni, kilichotokea ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuhubiri utawala, akaanza kuhubiri tauhidi. Muda ulipofika baada ya Mtume Muhammad kupigana vita, akafanikiwa kutawala dunia na akazivunja dola zote zilizokuwepo duniani. Kama hivi Marekani ndiyo inayotawala dunia, Mtume akaivunja ile dola ya Marekani ya wakati huo. Siku amemaliza kuivunja, akaenda akafanya hija, akasimama katika hija. Allah tabaraka wa taala akaleta aya. Fungua sura ya 5 aya 3. Sura ya 5 aya ya 3. Leo nawasomea hapa, maana nikitoka kusoma soma kichwani watu wanasema mimi muongo, mimi muongo, na tafsiri ambavyo sio vya kweli. Sasa sikiliza we mwenyewe kwa masikio yako. Mtume alipokuwa pale ameenda kuiji, aya miongoni mwa aya za mwisho ni hii. Allah tabaraka wa taala anasema mwisho wa aya, anasema hivi, shika vizuri: Al-yawma ya'isa alladhina kafaru, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, leo hii wamekata tamaa makafiri na dini yenu ya Uislamu. Sallam, kwamba makafiri wamekata tamaa na dini ya Uislamu. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwanyenyekee tena makafiri, bali Allah anasema ninyenyekeeni mimi. Anasema tena Allah, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo dini yenu imekamilika. Wa atmamtu alaikum neemati, na nimetimiza neema zangu kwenu. Wa radhitu lakumul islama dina, na nimeridhia kwamba nyinyi Uislamu wenu, dini hii ndio itakuwa dini ya watu wote duniani. Ndio maana Allah amsema wama arsalnaka ila kafatan linnas. Kwa hivyo sasa, Akaja Mtume Muhammad kwa ajili ya watu wote, ili dini ya Uislamu iwe dini kwa ajili ya watu wote duniani, wanatakiwa wamfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalie Mtume. Kwa hivyo Mtume akatawala, akaongoza dola ya Kiislamu, ambayo hiyo dola ya Kiislamu ilimalizika. Ina maana waliofuata wote, wafuasi wake wote waliofuata, ndugu zanguni, waliendelea kuitawala dunia hii, wakachukua nchi zote za Mashariki ya Kati zikawa chini ya dola za Kiislamu, mpaka Ulaya, Spain ilikuwa chini ya dola ya Kiislamu. Lakini ilipofika mwaka 1800 na kitu, wakaibuka watu duniani wanaitwa Waingereza. Tumsalie Mtume. Waingereza wakaivunja dola ya Kiislamu wakati wa vita vya kwanza vya dunia ambavyo vilipiganwa mwaka 1914 mpaka 1918. Ndio maana nawaambia, nawafundisha elimu ya vyuo vikuu, kwa sababu mambo haya ukienda Tanga hawafundishi, mambo haya ukienda Saudi Arabia hawafundishi, na lazima huo umeenda na hizi elimu za kizungu hizi, kama hujapita huko ndio uwezi kabisa haya mambo. Sasa baada ya kuivunja ile dola ya Kiislamu, wakawaondosha Waislamu, wakaanzisha mfumo mpya wa maisha ya dunia, wakaondoa dola ya Kiislamu. Kwa hivyo Waislamu wote duniani, dini ikawa imevunjika, dini ikawa imevunjika, kwa sababu dini ni kuwa na utawala. Hapa hapa. Dini ya Kiislamu kama ipo duniani, maana yake dini ya Kiislamu inatawala dunia. Kama Waislamu hawatawali dunia, maana yake dini ya Kiislamu haipo, ila kuna imani ya Kiislamu. Tumswalie Mtume. Uislamu umegawanyika katika makundi mawili, kuna nguzo za dini na kuna nguzo za imani. Mnapofanikiwa kuwa na utawala, ndipo mnaweza kusimamisha nguzo za dini. Kama hamna utawala, mnakuwa mnahusiana na kufundishana habari za imani. Kwa hivyo yule anayesema mimi nina dini ya Kiislamu, huna dini, kwa sababu hakuna mahala popote Waislamu wanatawala. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kwamba sura ya 17 aya 111, walam yakun lahu sharikun fil mulk, na yeye Mwenyezi Mungu hana mshirika yoyote katika utawala. Kwa hivyo huu utawala wa Magufuli Mungu hautaki, ni shiriki kukaa chini ya utawala wa Magufuli. Kwa nini huu utawala wa Magufuli ni shiriki? Mwenyezi Mungu anasema inil hukmu lillah, hakuna mtu yoyote anayetakiwa kufunga sheria hapa dunia isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na akasema ndani ya sura ya 5 aya 44, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul dhalimuna waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul khasirun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka wazi, yoyote yule atakayefuata sheria zozote ambazo hazikutoka kwa Mwenyezi Mungu, huyo mtu ni kafiri. Yoyote yule aliyemkubali mtume akafuata sheria zozote ambazo sio za Allah, huyo mtu ni dhalim na ni mshirikina na ni kafiri. Sasa Waislamu wote duniani ni makafiri, Waislamu wote duniani ni madhalimu, Waislamu wote duniani wanamkosea Mungu kwa sababu wanafuata sheria zinazotungwa na wanadamu bungeni. Hii ndiyo shiriki yote ya dunia hii. Hakuna shekhe yoyote anaweza akakataa ukweli huu. Kwa hivyo leo unaposema Mkristo ni kafiri, Muislamu ndio kafiri namba moja, kwa sababu yeye alimkubali mtume alafu akakubali kuishi katika sheria ambazo sio za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kwa kitendo cha sisi Waislamu kusali, pamoja na kwamba tunaswali, sisi ni makafiri kwa mujibu wa sura ya 5 aya 44. Hakuna anayeweza kukataa huu kweli. Ndio maana wazungu walipotaka kuwapiga Waislamu wakatengeneza madola feki ya Kiislamu, ISIS. Akaibuka mtu Mombasa akasema sasa tusimamishe dola, Alshababu ikatengenezwa. Yote ilikuwa ni mipango kwa ajili ya kuwaua Waislamu. Yale mambo yote yalitengenezwa, wakaanza kufundisha haya maneno, Waislamu wakayajua, wakayavamia. Kumbe njia wanayotakiwa kuitumia sio njia sahihi, wote wameishia jela. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiki kipindi Mwenyezi Mungu alikijua kwamba kitakuwepo duniani. Sasa ndipo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwa Muislamu wa kweli kwa nyakati hizo afanye nini. Tumsalie Mtume. Mimi na wewe, ili usiwe kafiri, ili usiwe dhalimu, ili usimkosee Mwenyezi Mungu, ufanye nini? Ndio sura ya 43 aya 61 ikakwambia kwa nyakati hizi njia yako sio Nabii Muhammad tena, kwa sababu Nabii Muhammad dola dini aliyoisimamisha haipo sasa hizi. Dini ya Uislamu haipo, ila kuna imani ya Kiislamu. Kwa sababu dini ni mambo, Uislamu ni mambo mawili, ni dini na ni imani. Sasa dini haipo. Dini inapokuwepo kuna mtawala wa Kiislamu ambaye anayehukumu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Tumsalie Mtume. Kwa hivyo Muislamu anayesema mimi dini yangu Muislamu anaingia motoni kwa sababu yeye ni kafiri. Muislamu yoyote anayesema mimi dini yangu ni Uislamu, ina maana anasema mimi ni kafiri, kwa sababu kwa kusema mimi dini yangu ni Muislamu na unafata sheria za wanadamu hizi, wewe ni kafiri na unaingia motoni. Sasa kwa sababu ya laana hii, ndio maana unaona Uislamu umezidi kudandamizwa na kuuawa, kwa sababu baada ya dola ile ya Kiislamu kuvunjika, Allah tabaraka wa taala alifundisha namna gani mfanye ili muweze kusalimika na maneno ya Allah tabaraka wa taala na muweze kusalimika na adhabu na hasira za Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, sasa kwa sababu mnataka kwenda peponi, tumsalie Mtume, kwa sababu mnataka kwenda peponi. Sasa watu wa nyakati za mwisho ambao wanaishi kipindi ambacho dola ya Kiislamu haipo wafanyeje? Amesema ndani ya Sahih Bukhari. Hiki hapa kitabu nasoma leo, ndani ya hichi kitabu msikie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hiki hapa kitabu nawasomea ndugu zangu Waislamu, ni kitabu kinasomwa dunia nzima cha Waislamu, sio changu mimi. Kimekusanya hadithi zote za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo kitabu cha kwanza kinachoaminika katika hadithi za Mtume, kitabu cha Sahih Bukhari. Hadithi ni ya 3435. Anayejua kusoma Kiarabu nikimaliza aje asome mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man shahida, atakayekiri kwa moyo wake akashuhudia na kutamka kwa ulimi, alla ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayetakiwa kuabudiwa isipokuwa Allah, wahdahu, yeye ni Mungu mmoja wa pekee, la sharika lahu, hana mshirika yoyote, wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu, na ya kwamba Nabii Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa anna, hapo shahada hazijaisha. Mtume anaendelea anasema, akasema tena huyu mtu akashuhudia ya kwamba wa anna Isa Abdullah, na kwamba Isa bin Maryam mja wa Mwenyezi Mungu wa rasulu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu alkaha ila Maryam, na ni neno la Mwenyezi Mungu aliyeliweka katika tumbo la Bikira Maryam, wa ruhu minhu, na ni roho wa Mwenyezi Mungu huyu Isa bin Maryam, wal jannatu haq, na huyu mtu akakiri kwamba pepo ipo, wanaru haq, na mtu huyu akakiri kwamba kweli na moto upo. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adkhalahu Allahu aljanna, huyu mtu ndiye atakayeingia peponi. Huyu mtu atakayesema shahada hizi tatu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna Isa bin Maryam rasulullah wa kalimatu alkaha ila Maryam wa ruhullah. Huyu mtu akawa na yakini kwamba pepo ipo na akawa na yakini kwamba moto upo, huyu mtu ataingia peponi, adkhalahu Allahu aljanna. Sasa Waislamu wote wanaoingia humu wanasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hawawezi kuingia peponi hao. Hata wasali sio kwa kupata udhu tu, kwa kuoga kila kipindi hawawezi kuingia peponi. Hata wapanguse suruali ziwe hapa ziwe ndefu, wajifunike hijabu mpaka mwili mzima na mablanketi, lakini kwa shahada hizi mbili haendi mtu peponi, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lazima shahada ziwe tatu ndipo uingia peponi, maadamu wewe unaishi akhiru zamani. Kwa nini Mtume amesema hivyo? Kwa sababu watu wa akhiru zamani, leo watu wanamfuata Mtume kwa sababu alisimamisha dola. Wewe unamfuata Mtume wakati dola haipo. Mtume akatwambia tumfuate yule atakayekuja kurudisha dola ya Kiislamu. Atakayekuja kurudisha dola ya Kiislamu ni nani? Ewe Nabii Muhammad, hebu tuambie tumfuate yupi atakayekuja kurudisha dola ya Kiislamu. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, hebu sikilizeni, huu ndio ukweli. Hatuna dola ya Kiislamu. Tulimfuata Mtume kwa sababu alisimamisha dola ya Kiislamu. Akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wewe kama unaishia kwenye shahada ya Nabii Muhammad wakati una dola ya Kiislamu, unamuongopea Mtume. Mtume hakujui wewe. Wewe anayekujua ni nani umfuate, ambaye atakuja kusimamisha hii dola ya Kiislamu? Mtume anasema hadithi hii hapa Sahih Bukhari, hadithi ya 2222, anasema walladhi nafsi biadihi, na hapa yule anayenimiliki mimi Nabii Muhammad. Huyu mtume anamwapia Allah tabaraka wa taala aliyemtuma hapa duniani, anasema la yushikana ayanzila fikum ibnu Maryam, muda si mrefu nyinyi, mimi naondoka, lakini Yesu Kristo atarudi duniani, atakushukieni mwana wa Maryam, Isa bin Maryam, ambaye atakuwa ni hakama muksitwa, ambaye atahukumu ulimwengu kwa hakimu ya uadilifu. Hukumu ya uadilifu ni ile inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, sio hizi wanazotengeneza wabunge duniani. Sasa huwezi kuhukumu kwa uadilifu bila kuwa na dola, na ndio maana Isa bin Maryam atakapokuja anaitwa King of Kings, mfalme wa wafalme, simba wa Yuda, atakayekuja kutawala na utawala wake utakuwa Jerusalem pale. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hivyo atakayerudisha dola ya Kiislamu duniani na kuja kuwaangamiza wale wote, kuwahukumu wale wote waliokataa ujumbe huu ni Isa bin Maryam. Kwa hivyo sisi tumeambiwa hadha siratun mustaqim, huyu Isa bin Maryam ndiyo njia iliyonyoka. Huu ndio ukweli. Sasa kwa kumalizia, ndugu yangu, huwezi sasa kumfuata Isa. Watu wanasema bwana, sisi tunamfuata Isa kwa sababu gani? Ni rasulu miongoni mwa rasulu waliopita. Eti unajua Isa bin Maryam ni nabii miongoni mwa manabii waliopita, la nufariku baina ahadi min rusul. Ni kweli Isa bin Maryam ni nabii kama manabii waliopita, lakini yeye ana cheo zaidi ya unabii. Yeye ni kalimatu min Allah. Mbona hamsemi hii maana yake nini? Yeye ni ruhu min Allah, yeye ni roho wa Mungu, yeye ni zaidi ya unabii. Isa bin Maryam ni zaidi ya unabii. Wewe kama umekariri Isa ni nabii, Allah tabaraka wa taala anasema sura ya 4 aya 171 anasema innamal masihi Isa bin Maryam, hakika Yesu Kristu Isa mwana wa Maryam Rasulullah, ni nabii wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini wakalimatuhu alkaha ila Maryam, lakini ni neno la Mwenyezi Mungu aliyoliweka katika tumbo la Bikira Maryam. Lakini Allah tabaraka wanaendelea anasema waruhu min Allah, na huyu ni roho wa Mungu. Sasa ndugu zanguni, hatuchomoki hapa bila kupita kwa Yesu Kristo. Ukikaa kwa Isa bin Maryam kama rasul, umepotea ndugu yangu. Yeye ni neno, kwa sababu ule unabii ulikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli, ule utume ulikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini neno la Mungu, roho wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote duniani kumfuata. Na ndio maana Allah akasema katika surati Maryam, akasema walinajalahu ayatan linnas, tutamfanya huyu ni ishara kubwa kwa watu wote. Ni surati Maryam aya ya 21. Allah anaendelea akasema wa rahmatan minna, na huruma yangu mimi Allah itapitia kwa Isa bin Maryam. Leo watu wa Mungu wote wanapigwa na Masihi Dajjal. Huruma ya Mungu kwa mtu mkweli wa Mungu atakayekuja kurudisha dola ya Kiislamu ili watu wapate uzima wa milele ni Yesu Kristo na Isa bin Maryam.